Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
9.83 ya mishahara kwa kuwaondoa wale waliokuwa kwenye mfumo wa malipo kama watumishi hewa 19,708 na wenye vyeti vya kugushi 15,411. Msingi huu tunaojenga ni muhimu sana katika kujenga uchumi imara na usiokuwa tegemezi. Mheshimiwa Spika, katika siku ya Mashujaa iliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Mashujaa hapa jijini Dodoma tarehe 25 Julai mwaka 2016, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza na kusisitiza azma ya serikali ya kuhamia Dodoma, ambapo alisema na nukuu, "Nitazungumza kutoka kwenye dhamira yangu, kabla sijamaliza kipindi changu cha miaka 5 serikali yote itakuwa hapa Dodoma." Naomba kunukuu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu na Watanzania kuwa tayari serikali imeshahamia Dodoma. Hadi Machi 2020, jumla ya watumishi 15,361 wa wizara na taasisi za serikali wamehamia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Ujenzi wa awali wa ofisi za serikali katika mji wa serikali Mtumba umekamilika. Maandalizi ya sasa ni ya ujenzi wa majengo ya ofisi za serikali awamu ya pili na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika mji huo unaendelea. Lakini vile vile serikali imekamilisha mapitio ya mpango kabambe wa jiji la Dodoma ambao niliuzindua tarehe 13 Februari 2020 kwa ajili ya kusimamia shughuli za upangaji wa mji wa Dodoma. Naielekeza halmashauri ya jiji la Dodoma kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mpango huo ili kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linaendelezwa na kuzingatia mpango huo bila kurudia makosa yaliyofanyika kwenye majiji mengine. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa serikali ya awamu ya tano imefanikiwa katika usimamizi madhubuti wa sheria, kanuni na taratibu za uwajibikaji kwa viongozi na watumishi wa umma. Usimamizi huu unawezesha viongozi na watendaji wa umma kuwajibika ipasavyo kwa wananchi ambao ndio waajiri wao. Sambamba na hilo, nidhamu serikalini imeongezeka kutokana na serikali kuchukua hatua mbalimbali za kinidhamu. Watumishi wazembe, wadanganyifu na wasiokuwa waadilifu wameweza kuchukuliwa hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunapotaja mafanikio haya tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani uongozi wake mahiri na wenye uthubutu ndio msingi mkuu wa mafanikio yaliyopatikana. Dhana na falsafa aliyojenga ya hapa kazi tu imesaidia kubadili mtazamo wa Tanzania wengi, ambapo sasa tunashuhudia uwajibikaji wa kiwango cha juu na wa mtu mmoja mmoja katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji, iwe mashambani, ofisini, kiwandani, kwenye masoko na kwingineko, badala ya tabia ya awali ya baadhi ya wananchi wachache kupoteza muda mwingi katika kushughulika na shughuli ambazo hazina tija kwa taifa. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uboreshaji wa huduma za jamii yameenda sambamba na uzalishaji wa ajira zipatazo milioni 12.6 zikiwemo ajira za moja kwa moja milioni 11.7 kwenye sekta mbalimbali nchini. Kwa mfano, sekta ya afya, elimu na utawala zimetoa ajira ya kudumu kwa kuajiri watumishi 28,403 katika mamlaka ya serikali za mitaa kupitia miradi tulionayo. Mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa umewezesha kuzalisha ajira zipatazo 13,177 za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu. Kati ya hizo ajira za kitaalamu kwa wazawa ni asilimia 46.5. Pia kupitia mradi huu kumekuwa na utoaji wa zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 664.7 kwa wazabuni na wakandarasi wa ndani 640. Mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere kupitia maporomoko ya Mto Rufiji umezalisha jumla ya ajira 3897 ikiwemo ajira za wazawa 3422. Ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania pamoja na kuboresha viwanja vya ndege, jumla ya ajira ni 2970. Ujenzi wa viwanda nchini, jumla ya ajira zilizozalishwa ni 41,900. Ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, madarasa, nyumba na majengo, maeneo mapya ya utawala, miradi ya barabara chini ya TARURA kwa kutumia force account, jumla ya mafundi 845,348 walipata ajira za mikataba kwa muda. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza mafanikio haya, nyote ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kiliahidi na kimetekeleza kwa vitendo, na ndiyo maana kinaendelea kuwa chama cha mfano na cha kuigwa sio tu nchini bali hata pia katika bara la Afrika. Hata hivyo, mafanikio mengi yataelezwa kwa kina Wakati mawaziri watakapokuwa wanawasilisha hotuba za bajeti zao mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2019-2020 na shughuli zitakazotekelezwa na serikali katika mwaka 2020-2021. Mpango wa maendeleo ya bajeti ya mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya bajeti ya serikali ya mwaka 2020-2021 yamezingatia sera na miongozo ikiwa ni pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2020-2021. Mpango huu ni wa mwisho katika mfululizo wa mipango ya kila mwaka wa kutekeleza mpango wa taifa wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-2021 wenye dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya bajeti ya mwaka 2020-2021 umezingatia yafuatayo: Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 yenye lengo la kuiwezesha Tanzania kuwa nchi ya hadhi ya uchumi wa kipato cha kati inayoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kutoka 2016-17 hadi mwaka 2020-2021 na sera za mkakati mbalimbali yanaendelea kutekelezwa. Malengo ya maendeleo endelevu na makubaliano ya kikanda na kimataifa ambayo serikali imearidhia. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 imezingatiwa pamoja na maelekezo ya serikali yaliyoainishwa na Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi rasmi wa Bunge la 11 mwezi Novemba 2015. Lakini vile vile mpango umezingatia hali halisi ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2019-2020, changamoto zilizojitokeza, hali ya uchumi kitaifa, kikanda na kidunia kwa mwaka 2019 na maoteo ya ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi kabisa vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa mwaka 2020-2021 ambavyo vimejikita katika masuala makuu manne yafuatayo. Moja, ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda, kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu, uboreshaji na mazingira wezeshi kwa uendeshaji wa biashara na uwekezaji, na kimataifa kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Katika kufikia malengo ya mpango, serikali itaendelea kutoa kipaumbele cha pekee katika kutekeleza miradi ya kielelezo cha kimkakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kati ya kiwango cha kimataifa, mradi wa kufufua umeme wa maji wa Julius Nyerere ambao utatoa megawati 2115, kuboresha shirika la ndege la Tanzania, lakini pia mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi mkoani Tanga hapa Tanzania, uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi na kusomesha wataalamu wengi zaidi katika fani za ujuzi adimu na maalum. Hatua hizo zitasaidia kufungamanisha ujenzi wa miundombinu wezeshi na sekta nyingine za kiuchumi ili kuongeza kasi ya maendeleo, ajira na kipato, na hatimaye kuliwezesha taifa kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kutoa rai kwa wafanyabiashara, wawekezaji, wajasiriamali, waheshimiwa wabunge, viongozi na watendaji wa serikali, taasisi za dini, asasi za kiraia, washirika wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla kushirikiana na serikali bega kwa bega katika kutekeleza mpango huu ili azma kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025 uweze kutimia. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa taifa umeendelea kuimarika ambapo katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2019 ukuaji halisi wa pato la taifa ulifikia asilimia 6.9. Baadhi ya shughuli zilizochangia ukuaji huo kwa viwango vikubwa ni pamoja na ujenzi kwa asilimia 14.8, uchimbaji wa madini na mawe asilimia 12.6, habari za mawasiliano asilimia 11, uchukuzi wa hifadhi na mizigo asilimia 8.8 na huduma za usambazaji maji asilimia 8.5. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Januari 2020 mfumuko wa bei ulikuwa wastani wa asilimia 3.7. Kiwango hiki ni chini ya lengo la taifa la kipindi cha muda wa kati la asilimia 5 na wa chini wa malengo ya asilimia 7 kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na asilimia 8 kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hali hii inatokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na za bajeti, uhakika wa upatikanaji wa chakula na utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya sarafu nyingine duniani. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 serikali itaendelea kuimarisha sekta ya uzalishaji na utoaji huduma Ili kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa. Lakini vile vile serikali itaendelea kutekeleza mkakati na sera za uchumi na wa jumla ili kukidhi kasi ya mfumuko wa bei na kuwa na mwenendo tulivu wa uchumi. Serikali pia itaendelea kuimarisha mfumo wa serikali wa kielektroniki wa ukusanyaji mapato kwa kuharakisha ufungaji wa mfumo huo katika wizara na taasisi zote za serikali. Hali ya kisiasa. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria na maadili ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba demokrasia ya vyama vingi inaimarika pamoja na kudumisha amani, utulivu na mshikamano uliopo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020-2021 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kusimamia utekelezaji wa utoaji elimu kuhusu sheria ya vyama vya siasa, kanuni na maadili za vyama vya siasa pamoja na sheria za gharama za uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini vile vile Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kufuatilia uhai wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu kwa lengo la kuwawezesha
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.